Akamkata vipande kumi na ngapi? 12. Tunaelewana jamaa? Vipande kumi na ngapi? Kila kipande akapeleka kwenye eneo la kila kabila la Israeli, kwa sababu unajua Waisraeli walikuwa na makabila kumi na ngapi? 12. Sasa alipopeleka, watu wanaamka asubuhi, wanakuta barabarani kuna kichwa cha mtu, kiwiliwili hakijulikani kilipo, kule kuna mguu wa mtu, kule kuna utumbo, kule si kuna mkono. Watu wakaitana wakasema haijawahi kutokea jambo hili. Sasa Biblia inasema walipoitana wakafuatilia, wakasema waliofanya haya ni watu wa Gibea ya Benjamin. Yale makabila yote 10 yakaungana kwenda Gibea ya Benjamin. Wakasema haiwezekani, dhambi kama hii na uovu kama huu haujawahi kutendeka katika Israeli. Sasa Biblia inasema wakaenda ili wapigane na wana wa Benjamin. Wakasema watoeni wale watu waliofanya kitendo hiki, wakakataa. Vita vikaanza. Walipoingia vita, sikiliza, ni taifa la Israeli, makabila 10 yanapigana na kabila hili. Tunaelewana hapa? Sasa Biblia inasema walipoingia raundi ya kwanza kwenye vita, haya makabila 10 wa Israeli wakapigwa kwenye ile vita. Walipigwa, wakashangaa kwa nini tumepigwa. Kipindi hicho kilikuwa kipindi cha uovu mwingi sana Israeli. Unaposoma kitabu cha Waamuzi, ni kipindi ambacho Waisraeli hawana kiongozi, watu wanaishi vyovyote vile. Tunaelewana? Kwa wanaishi. Sasa maandiko yanasema Waisraeli wakakumbuka, tunahitaji kurudi kwenye hivi vita mara ya ngapi? Mwambie jirani yako usikubali kupigwa awamu ya kwanza. Mwambie mtikise, tikise, mwambie usikubali kupigwa awamu ya kwanza. Halo? Raundi ya kwanza akapigwa na wapenda wa jamaa. Mstari wa 22 pale anasema watu hao wa Israeli walijitia nini? Nguvu. Wakaviandaa vile vita mara ya ngapi? Nataka nikwambie, pale uliposhindwa mwaka jana, mwaka huu usishindwe kwa jina la Yesu. Yale uliyostruggle nayo mwaka jana, mwaka huu pita kwa wepesi kwa jina la Yesu aliye hai. Pale ulipoanguka usiishie pale. Panda vita mara ya ngapi? Inuka mara ya ngapi? Nenda awamu ya ngapi? Halo. Sasa hii awamu ya pili hatuendi kichwa kichwa. Mwambie jirani yako awamu ya pili hatuendi kichwa kichwa. Awamu ya kwanza Israeli walienda kichwa kichwa. Awamu ya pili wakajipanga. Walijipangaje? Mstari ule unaofuata naona walifanya nini? Mstari wa 26, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia mbele za Bwana, wakaketi hapo mbele za Bwana, lakini wakafunga mbele za Bwana. Sio tu kufunga tu, angalia mstari unaofuata pale. Nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Sasa angalia hawa jamaa wanaenda vitani awamu ya ngapi jamani? Jamani, awamu ya ngapi? Awamu ya ngapi? Wanaingia awamu ya pili kama ulivyosema, wanajipanga. Step ya kwanza wakakutanika kwenye eneo la Bethel. Unaposoma Bethel katika Mwanzo 28, hapo ndipo mahali Yakobo alipojenga madhabahu. Kipindi anamkimbia nani? Anamkimbia Laban, anamkimbia Esau, anaenda kwa Laban. Akaona malaika wanapanda, malaika wanashuka. Bwana Yesu na tusaidie. Akasema hapa ni lango la Mungu. Amen. Kwa waliingia kwenye uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu kwenye madhabahu. Walipofika pale wakaanza kuomba, lakini wakatoa na sadaka zao. Walipomaliza wakamuuliza Bwana, vipi Bwana, tuende tuwapige? Sasa Mungu akawapa plan kwamba ili washinde wale, piteni hapa, fanyeni vile. Mstari wa 35, hiyo awamu ya pili, wale wa Benjamini walipoingia vitani wakafikiri watapigana kama juzi. Hawakujua hawa jamaa wanapokuwa wamekuja kivingine. Halo? Hivi unajua kuna mchawi anayekuroga anafikiri ukitoka kwenye ibada hii itakuwa ni kama jana. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo,